Walemavu katika jamii wanapitia changamoto si haba, ukosefu wa ajira na riziki ya kila siku ukikosesha wengi matumaini maishani. Taswira lakini ni tofauti kwa Lucy anayeishi na ulemavu wa kusikia. Licha ya kupitia misukosuko mingi alipokuwa shuleni, jitihada zake zimemsaidia kupata ajira katika shule ya wasiokuwa na uwezo wa kusikia ya Kapsabet, ambapo anahudumu katika vitengo mbalimbali. Mama huyo wa watoto wawili anasema mazingira anayofanyia kazi kwa sasa yanaridhisha kwa kuwa anaelewana kimawasiliano na wale wanaomzingira, jambo analosema linastahili kuigwa na waajiri katika sekta mbalimbali. Hii hapa simulizi yake katika makala yetu ya kila Jumanne ya Mwanamke Bomba.
Jina yangu ni Lucy Chepleting. Nilisomea hapa primary hadi darasa la 8, nikaenda shule ya upili ya Mumias, nikafika kidato cha 4 nikamaliza, alafu kisha nikaenda ni kulearn computer, alafu na tailoring nikamaliza, alafu nikarudi kule nyumbani kupumzika. Ndugu zangu walikufa, sina ndugu, niko tu na mama peke yake, tunaishi na yeye na tunaendelea vizuri. Mama anachuna chai kule nyumbani, ndio kazi yake. Nikakuja hapa na certificate yangu hapa, akaadi hapa. Kisha head teacher wa hapa alikuwa anataka certificate, nikampea, alafu akaangalia akasema ni mzuri. Mkubwa akanipea kazi hapa kufanya kwenye maktaba, akaendelea na kazi, kufanya kama kule maktabani. Kisha mwalimu mkuu mpya akakuja, akabadilisha, akakuja akanibadilishia kazi, akaniambia niwe nikisafisha ofisi kule. Akisafisha ofisi, akipika chai kule jikoni, akiletea ofisini walimu. Sasa ikifika wakati wa lunch, anabeba chakula anapelekea walimu kule. Jioni anabeba tena zile vitu ambazo amemaliza kutumia na kurudisha kule jikoni. Nikaendelea vizuri, nasafisha vyombo napeleka kule bwaloni, kisha narudi kufanya kazi tena library pale, napanga vitabu, nafanya kazi vizuri, napanga panga vizuri. Sasa hii kazi yangu hapa ndo na save kidogo kidogo, na save kidogo, si waste, kwa sababu ni kidogo, lazima ni save ndio inisaidie. Nikiwa hapa mara mingi changamoto ambayo napata ni changamoto za kifedha. Kwangu natoka ni mbali, naishi mbali kule. Wakati mwingine kujipeleka kule nyumbani inakuwa ngumu kwa sababu ya kukosa fedha. Lakini humu humu ninapofanya kazi, kazi sio ngumu, nafanya vizuri, nasaidiwa. Nikiwa hapa niko sawa, kazi iko sawa. Shida tu ni umbali wa ninakotoka. Changamoto nyingine ni kukuwa na shida ya kuwasiliana na watu wale ambao wanaongea. Mara mingi nikijaribu kuwasiliana nao inakuwa shida kwa vile hawapati kuelewa lugha yangu ya ishara. Kwa hivyo inakuwa shida. Changamoto nyingine ni kuwasiliana na watu. Naambia pia kwamba tafadhali watu wengi wenye wako na ulemavu kule nje, kungoja tu hapana. Mjitahidi, mfanye kazi, mlime, mpande. Kwa hivyo ni vizuri watu kujitahidi ili kupata kujikimu. Mambo ya kukaa tu na kungoja hapana. Kuna wazazi wengine wenye wanaoppress watoto, hawataki kuwalipia karo ya shule. Tafadhali wazazi, mlipeleke watoto wenu shuleni, hata kama wako na ulemavu. Huenda ni bubu, huenda asikii, lakini kumwacha nyumbani hapana. Walimu hapa ni wachache ambao wanaelewa kutafsiri lugha ya ishara. Kwa hivyo naomba serikali ipate kuongeza wafanyikazi huku ambao wanajua lugha ya ishara vizuri, walete mtu wa kutafsiri lugha ya ishara.